Wanaume wenzangu mpo? Wanasema kila palipo na mwanamume aliyefanikiwa nyuma yake yuko nani? Sasa hata kama wewe unaitwa kichwa, umenielewa? Mama ndiyo shingo, na shingo ikikatika huitwi kichwa, unaitwa fuvu. Amen. Kwa maneno haya, afya, Uviko 19, maji, elimu, miundombinu. Kama sisi wasanii tangu huko awali tulisimama na serikali zilizopita na viongozi waliopita tangu wakati wa kudai uhuru, tusiposimama na huyu mama, sijui tunataka nini tena. Mungu atupe nini? Mama ndio mlezi. Mama anajua nini mapungufu, kwa sababu yuko kwenye siasa muda mrefu, yuko serikalini muda mrefu, anajua wapi tulikosea na nini kifanyike ili tutoke hapo tulipo, ende pale kwenye maono ambayo mama Mungu amempa kwa ajili ya taifa hili. Sawa sawa. Sasa humu ndani leo kuna wasanii wa fani mbalimbali. Hebu kidogo naomba mniruhusu niimbe kidogo kidogo kidogo. Namuona Msama, leta muziki wa kutosha. Anza mwanzo bwana, anza mwanzo. Aha. Aha. Na sasa tunatamka hadharani ya kwamba maandiko matakatifu yanathibitisha, kwa maana Mungu mwenyewe aliwatumia mitume na manabii kuuelezea ulimwengu huu ya kwamba Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu. Nasi tunakiri na kutamka hadharani ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Msama upo? Siku zote tunaimba sie, hata leo tunaimba tena, usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni, wakisifu na kusujudu. Siku zote tunaimba sie, hata leo tunaimba tena, usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu. Ametubadilisha Yesu, ametutengeneza Yesu, bendi ya gharama Yesu, ametubadilisha Yesu, gharama Yesu, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu. Basi basi, wasanii wenzangu, mimi ni kijana wa zamani, naijua hii nchi kabla ya uhuru. Nilitoka Songea kuja hapa, nauli ilikuwa shilingi 43. Umenielewa? Nimeanza kazi pale Urafiki, mshahara ulikuwa 250. Leo tuko mbali. Mungu ametupa mama, Mungu atupe nini? Nitakushangaa kama unajifanya huelewi umuhimu wa mama. Sisi wote ni watoto wa nani? Wa mama. Mwanamke hata akiwa binti ni nani? Mama. Mungu aliona mwanamume hatoshi, akasema nitamfanyia msaidizi. Tumepewa wa kutusaidia. Haleluya! Naomba sana, sio kumuunga mkono, tuwajibike. Umesikia? Ibada ni pamoja na kumheshimu kiongozi ambaye Mungu ametupatia. Tushirikiane naye katika majukumu ya kuiendesha hii nchi.
Ifike kwenye ndoto ya viongozi ambao Mungu ametupatia. Sawa sawa. Ulichanjwa ndui, sema ndio. Ulichanjwa polio, sema ndio. Ulichanjwa degedege, sema ndio. Sasa muone Bwana. Asanteni sana.